Ninaeleza nguvu na mamlaka iliyo ndani ya tamko la neno la Mungu. Nikasema nia na madhumuni, huamini kile ambacho Mungu anasema juu ya maisha yako, huamini kile ambacho Mungu anasema juu ya neno lake. Mungu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke kuwepo leo ni matokeo ya Mungu ambaye alimletea Adamu usingizi, na alipomletea Adamu usingizi, Adamu akalala, na Adamu baada ya kulala, Mungu akafanya operation katika mwili wa Adamu. Mungu akaleta mwanamke. Adamu anakuja kushutuka kwenye usingizi, anakuta ana mtu ambaye yeye Adamu anasema huyu ni mfupa. Nikasema ni nani aliyempa Adamu ufahamu huo? Ni nani aliyempa Adamu akili hiyo? Ni nani aliyemkumbusha Adamu kwamba huyu ametolewa katika wewe? Lakini baadaye nikasema bila shaka Roho wa Mungu, kwa sababu alikuwepo katika uumbaji wa Mungu, bila shaka Roho wa Mungu ndiye aliyemkumbusha Adamu kwamba huyu ni mfupa ametolewa katika ubavu wako. Kwa sababu wakati Mungu anamuumba mwanamke, Adamu hakuwa na ufahamu wa kujua, hakuwa na uelewa. Adamu alikuwa amepigwa kafuti, amesinzia. Lakini anaposhutuka kutoka usingizini, Adamu anakuwa na utambuzi wa kuelewa kwamba huyu ni mwanamke. Nikasema uangalie namna ambavyo Mungu alituumba, hakukosea. Aliumba mwanadamu ambaye alikuwa na akili kamili, aliyekuwa na akili timamu, aliyekuwa na maamuzi, aliyekuwa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaweza ukaona kwamba Mungu alituumba tukiwa kamili. Hivi angalia ujuzi ambao Adamu alikuwa nao, angalia akili alizokuwa nazo, angalia ufahamu aliokuwa nao. Ni matokeo ya neno la Mungu aliyesema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ikawa akaumba mtu kwa mfano wa Adamu. Alikuwa ni mtu kamili, alikuwa na kichwa kamili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwa Adamu, lakini baadaye tukasema kupoteza mamlaka. Adamu alipoteza mamlaka kwa shetani, kwa sababu alishindwa kulitii neno la Mungu, badala yake akatenda dhambi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 24. Nafikiri kwa faida ni vizuri tujikumbushe pale. Hebu soma mistari michache. Mwenye kunisomea Mwanzo.
Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini?
Okay. Nafikiri hebu ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Hivi unaona kile ambacho shetani anakifuatilia eh? Bwana Yesu atusaidie. Unaona kile ambacho ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Kwa hiyo manake ile ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, unajua anamuingizia nini mwanamke? Anaanza kumuingizia mashaka. Umeelewa eh? Anaanza, yani mtu anaposema ati, yani manake anakuondoa katika kile ambacho umekiamini. Ati ndivyo vile alivyosema Mungu. Anaangalia msimamo wa mwanamke. Mwanamke akasemaje?
Mstari wa pili. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Hata ukishia hapo, hakika hamtakufa. Yaani anamletea kweli kabisa. Nikakwambia hapa nyoka anaonekana yeye ndiye anayejua ukweli. Nyoka anaonyesha yeye ndiye anayesema nini jamani? Yeye ndiye anayesema ukweli. Nikasema mafundisho ya uongo yana 99%, yani ya kuona kama ni kweli kabisa kinachoongelewa. Hiki ambacho nyoka alikileta kwa Hawa, Hawa aliona ni kweli. Matokeo yake akachukua yale matunda akala. Imani ya Hawa na Adam ya kumwamini Mungu katika neno lake ikaishia pale, na Hawa na Adam wakapoteza ile mamlaka waliokuwa wamepewa. Kwa hiyo wakarudi chini ya utawala wa shetani, kupoteza mamlaka kwa Adam na Hawa.
Shetani alishikilia mamlaka ya Adam na Hawa. Huyo mstari utasoma mpaka 24. Shetani alishikilia mamlaka ya Adam na Hawa kwa sababu hali ya dhambi. Ikumbukwe kwamba Adamu alikuwa na mamlaka ya kumiliki, au alikuwa na mamlaka ya kumiliki, alikuwa na mamlaka ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Adamu alikuwa na uwezo wa kutamka neno likatokea. Yamkini hata kama angelimwambia simba njoo, angemwambia samaki njoo, uwezo huo ulikuwepo kwa sababu Adamu vitu vyote hivi alikuwa amepewa, vilikuwa chini yake. Tunaangalia nguvu ya neno lisemalo. Bwana Yesu asifiwe. Ikumbukwe pia kwamba kosa la Adamu lilitugharimu sisi sote, hata ambao hatukuwepo wakati ule. Kosa la Adamu lilitugharimu, uasi wa Adamu ulitugharimu, dhambi ya Adamu ilitugharimu, kutokutii kwa Adamu kulitugharimu, makosa ya Adamu yalitugharimu. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 na 13. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mstari wa 13, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haikuhesabiwa pasipo sheria. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza kupoteza mamlaka kwa Adamu, Adamu alipopoteza mamlaka ni mtu wa kwanza kuumbwa. Ulimwengu wote ambao umekuja kuumbwa baada ya Adamu, na wenyewe ulikuwa umepoteza mamlaka, na wote tulikuwa tumepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitabu cha Warumi kinaweza kikakuonyesha kazi kubwa ambayo Yesu ameifanya. Unajua wakati mwingine tunapokuwa tunaimba, tunapokuwa tunasifu, tunapokuwa tunaabudu, ni vizuri tuelewe maana. Kwa nini tunamwimbia Bwana? Kwa nini tunamsifu Bwana? Kwa nini tunamwabudu Bwana? Tunamwabudu Bwana kwa sababu yeye ametukomboa. Tunamwabudu Bwana kwa sababu yeye ametuokoa. Tunamwabudu Bwana kwa sababu ametutoa chini ya mamlaka ya giza na mamlaka ya dhambi. Bwana akatuleta tumtumikie yeye. Ndiyo maana mtu anapookoka ndani ya kanisa akakaa bila utumishi, bila huduma yoyote, usema ukweli lolote laweza kutokea. Kwa sababu shetani anatafuta watumishi pia ambao watawakilisha utumishi wake. Shetani anatafuta watu ambao wataeneza ufalme wake, lakini Yesu mwenyewe ametuokoa akatuleta ili tumtumikie, tumwabudu, tueneze kazi yake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukamshukuru Mungu kwa sababu ya kutuokoa, maana sisi sote tulikuwa wenye dhambi, sisi sote tulikuwa tumepotea. Unaweza ukasema, kuna watu wengine anayesema mimi nimeshaokoka toka tumboni mwa mamangu niliokoka. Kama mtu hajamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yuko chini ya dhambi kulingana na hii Warumi. Ukitaka kuona mambo haya, hebu pata nafasi usome kitabu chote cha Warumi. Na huwa tunashauri muamini anapookoka, pata kusoma kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana na Warumi, ili iweze kukusaidia kukua katika maisha yako. Utaona namna ambavyo Paulo anaelezea haki ambayo tumestahilishwa, anaelezea haki ambayo tumeipata baada ya kumpa Yesu Kristo maisha yetu. Hatukuwa na haki yoyote, hatukuwa na mamlaka yoyote. Sisi sote tulikuwa chini ya utawala na utumwa wa nguvu za shetani. Lakini Mungu kupitia mwanae Yesu Kristo, hata wale wanaoamini juu ya sheria, hakuna wokovu ambao bila kumwamini Yesu. Kwamba Biblia inasema hivi, wakati wa sheria, wakati wa Musa, dhambi ilikuwepo duniani. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni. Kabla ya sheria dhambi ilikuwemo. Unanielewa?
Na dhambi haikuhesabika, kilichohesabika ni sheria. Yaani Mungu mtu afanye yote ambayo sheria imeandika, anahesabiwa haki. Lakini kuja kwa Yesu Kristo tunapata neema, tunaokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adamu akapoteza mamlaka, lakini Adamu akapoteza uzima. Nirudie Warumi. Anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti pia, kifo kilikuwepo, mauti ilikuwepo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi. Lakini tunaokolewa na tunashinda nguvu ya mauti na nguvu ya kifo kwa jina la Yesu.